Okay, ndugu wanahabari, karibuni katika ofisi za Katibu Tawala Mkoa wa Rukwa, na tumewaitia jambo moja kubwa kwa maana ya kutoa taarifa ya tukio la mama mjamzito anayesadikiwa kujijeruhi tumboni na kutoa mtoto. Na kama mnavyofahamu, kuanzia tarehe 30 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2016 kuna taarifa ambazo zilisambaa na kutolewa na baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kuhusu mama mjamzito anayesemekana kujijeruhi maeneo ya tumboni na kupelekea kutoa mtoto tumboni, tukio lililotokea katika kata ya Kirando, halmashauri ya wilaya ya Nkasi katika mkoa huu wa Rukwa. Lakini sisi kama mkoa, baada ya kupokea taarifa hizo, timu ya ufuatiliaji iliyoundwa na wataalamu wa afya kutoka katika ngazi ya mkoa na wilaya husika ikiongozwa na mganga mkuu wa mkoa ilifanya ufuatiliaji wa tukio hilo kwa lengo la kupata uhalisia wake na kubaini mambo yafuatayo. Mambo ambayo tuliyabaini ni kwamba mhusika katika tukio hili anajulikana kwa jina la Joyce Mweupe Kalinda mwenye umri wa miaka 32 ambaye anaishi katika kitongoji cha Kalia, kijiji cha Kamwanda, kata ya Kirando katika halmashauri ya wilaya ya Nkasi ndani ya mkoa wa Rukwa. Na mahali anapoishi ni takriban umbali wa takriban kilomita 1 kutoka kituo cha afya Kirando. Bi Joyce alipelekwa katika kituo cha afya Kirando kilichopo katika kata ya Kirando, halmashauri hiyo ya wilaya ya Nkasi majira ya saa 9:30 alfajiri ya tarehe 30 mwezi wa 5 2019 akiwa amesindikizwa na ndugu zake wawili kwa lengo la kujifungua, ambapo alipokelewa na kufanyiwa uchunguzi wa awali. Katika uchunguzi huo ilibainika kuwa mama huyo alikuwa na ujauzito unaokadiriwa kuwa na miezi 9 akiwa na dalili za uchungu katika hali ya kawaida kiafya. Baada ya uchunguzi wa awali kukamilika, alipelekwa katika wodi ya wazazi wanaosubiri kujifungua kwa ajili ya kupumzika, huku watoa huduma wakiendelea kutoa huduma kwa wagonjwa wengine. Na katika ujauzito huu alikuwa akihudhuria kliniki ya afya ya mama na mtoto katika kituo cha afya Kirando, ambapo alifanikiwa kufanya mahudhurio matatu na hudhurio la mwisho likiwa ni tarehe 8 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2019. Lakini ilipofika saa 10:30 alfajiri, wakati watoa huduma wakifuatilia kujua maendeleo yake, ndipo walipobaini kuwa Bi Joyce hakuwepo ndani ya ward na hivyo kuanza kumtafuta katika maeneo mbalimbali ya kituo cha afya na kutoa taarifa kwa mlinzi na uongozi wa kituo hicho. Wakati juhudi za kumtafuta zikiendelea, ilipofika majira ya saa 12:30 asubuhi, Bi Joyce aliletwa kituoni akiwa amebebwa kwenye godoro na watu watatu, na miongoni mwa watu hao mmojawapo alikuwa ni mwenyekiti wa kijiji anachoishi kwa maana ya Kamwanda, huku akiwa anavuja damu nyingi. Watoa huduma walimpokea kwa mara nyingine tena na kumuona akiwa ametapakaa damu, lakini pia mtoto akiwa nje ya tumbo akiwa hai. Na baada ya kumchunguza, Bi Joyce alibainika kuwa na jeraha lililosababishwa na kitu chenye ncha kali eneo la tumboni, huku sehemu ya utumbo, mfuko wa uzazi na kondo la nyuma au placenta na mtoto mwenyewe vikiwa nje, na huku yeye mwenyewe akiwa katika hali ya kutojitambua. Na baada ya hapo timu ya kituo cha afya ikiongozwa na mganga mfawidhi Dr. Gideon Msaki iliendelea na huduma ya upasuaji wa dharura kwa ajili ya kuokoa maisha ya mgonjwa huyo. Baada ya huduma za upasuaji wa dharura kukamilika, timu ya ufuatiliaji iliendelea na ufuatiliaji zaidi na tukio hili, Ufuatiliaji zaidi wa tukio hili na kubaini mambo mengine kama ifuatavyo. Manake timu yetu ilifika nyumbani kwake. Tulibaini kwamba Bi Joyce alipotoka kituoni, pale alipoondoka na kupotea kwenye kituo cha afya, alirudi nyumbani kwake anapoishi yeye pamoja na mtoto wake wa kiume aitwaye Linus Sindani anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 12 na miaka 13, lakini pia na mume wake ambaye kwa siku hiyo yeye hakuwepo nyumbani. Mara baada ya kurudi nyumbani, Bi Joyce alimwagiza mwanaye kwenda kumuita shangazi yake ambaye anaishi maeneo ya jirani na nyumbani kwao, na waliporudi wakiwa na shangazi ndipo walipomkuta Bi Joyce akiwa ameloa damu, na hivyo kutoa taarifa kwa majirani na mwenyekiti wa kijiji kwa ajili ya kupata msaada zaidi. Lakini kwa kuhitimisha ni kwamba timu ya ufuatiliaji imejiridhisha kuwa huduma za dharura za upasuaji wa kuokoa maisha ya Bi Joyce zimefanyika kwa mafanikio makubwa katika kituo cha afya Kirando, na kwamba mama na mtoto ambao kwa sasa wamehamishiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa kwa uangalizi zaidi, wote wanaendelea vizuri. Lakini pia kupitia tukio hili tunapenda kutumia fursa hii kutoa pongezi kubwa kwa watumishi wa kituo cha afya Kirando ambao kwa juhudi zao walizozifanya walipelekea kuokoa maisha ya Bi Joyce Kalinda. Lakini mwisho, tukio hili baada ya sisi kukamilisha taratibu zetu za kitabibu limeripotiwa katika jeshi la polisi kwa ajili ya kuendelea na uchunguzi zaidi. Kwa hiyo kwa ufupi ndivyo taarifa hiyo ilikuwa, na taarifa hii tunaitoa leo. Mimi Dr. Boniface Kasululu ambaye ni mganga mkuu wa mkoa.